Na hiyo hivyo venye ilikuwa kwa kabati, kabati kalifanywa hivi. Ũguo.
Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni taarifa mbaya kutokana na madhara ya mafuriko ambayo yaliweza kutokea katika kijiji kizima cha Kamchiri, kaunti ya Nakuru, kwani taarifa za hivi sasa ni ya kwamba imeweza kuthibitishwa idadi ya watu ambao wameweza kufariki kutokana na mafuriko hayo ni watu 20, huku wengine wakilazimika kupelekwa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu baada ya kupata madhara kutoka kwa mafuriko hayo. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuachiwa na kamanda wa polisi wa kaunti ya Naivasha, Mheshimiwa Stephen Kirui, ameweza kuthibitisha ya kwamba baada ya kijiji kizima usiku wa jana kusombwa na mafuriko huko kaunti ya Nakuru, baadhi ya wakazi katika kijiji hicho wameweza kuiaga dunia na idadi ya hivi sasa imeweza kufikia idadi ya watu 20. Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wameweza kulazimika kupelekwa katika hospitali ya kaunti ya Naivasha kwa ajili ya kupata matibabu. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kutokana na ongezeko la madhara ya mafuriko yanayozidi kushuhudiwa katika taifa la Kenya? Je, serikali ina makosa ama watu binafsi ndio wapo na makosa? Ningependa kunifahamisha maoni yako, nitaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.